Mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kujipata kona mbaya. Hii ni baada ya Mahakama Kuu kuweza kuongeza muda wa kusitisha utekelezaji wa mswada wa fedha mwaka 2023 kulingana na uamuzi ambao umeweza kutolewa siku ya leo, ambapo mahakama imefichua ukweli wa mambo kwamba endapo itaweza kupitisha sheria hiyo, basi huenda ikaathiri Mkenya wa kawaida. Na haya yanajiri wakati ambapo yule ambaye ni seneta wa Busia, anamzungumzia Okiya Omtatah, aliweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kuweza kupinga mswada wa fedha mwaka 2023, ambapo alitaka mswada huu uweze kufanyiwa marekebisho kwenye vipengee fulani. Na hii leo mahakama imeweza kutupilia mbali ombi la serikali ambalo serikali ilikuwa inataka iweze kuruhusiwa kuendeleza na shughuli ya kuweza kukusanya ushuru hapa nchini Kenya. Lakini kwa sasa ni kwamba mahakama imeweza kutupilia mbali ombi la serikali la kuweza kukusanya ushuru kwa Wakenya, na wakisema kwamba lazima kesi ambazo ziliweza kuwasilishwa mahakamani ziweze kusikizwa kabla ya uamuzi uweze kufanywa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa serikali ya Kenya Kwanza itangoja ama itaendelea kusubiri mahakama iweze kufanya uamuzi baada ya kuweza kusikiza kesi ambazo ziliweza kuwasilishwa na Seneta Okiya Omtatah na wengine sita ambao waliweza kuwasilisha kesi za kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023.